Tukiwa tunakula futari kwa mara ya mwisho mwisho, wakati huo tunajiandaa na kuikaribisha sikukuu ya Idi, na hii ni Uhondo Michezoni Updates. Kama kawaida, wakati ambao tunakutana kuja kuitazama taarifa ya michezo ambayo inakuwa imejiri, basi na sisi tunaweza kuidadavua na kuipitisha taarifa hiyo kwa ufupi kabisa. Hii ni Uhondo TV, endelea kuwa karibu nasi. Mimi ni Top Scorer Red Footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles, na hapa nipo na Omari Hassani Mzalimbani. Omari Hassani, kinachosubiriwa hivi sasa ni ligi ya mabingwa barani Afrika kwa wekundu wa Msimbazi, mnyama huyu ambaye tayari yupo kule nchini Afrika ya Kusini na tayari hivi sasa anajiandaa kwa ajili ya mchezo ambao utachezwa siku ya Jumamosi dhidi ya Kaizer Chiefs, Simba akiwa ugenini, mchezo wa kwanza wa robo finali.
Ya, ni mchezo wa kwanza wa robo finali kwa Kaizer Chiefs, kwa maana hawajawahi kufika katika hiyo hatua, lakini pia unakuwa ni mchezo wa mwendelezo Simba, kwa sababu tumeshuhudia misimu miwili nyuma walifika katika hatua hiyo, lakini ni mchezo ambao unakuja na sura mpya, sura ambayo Simba waliwahi kuingia nayo katika mchezo uliopita dhidi ya TP Mazembe katika hatua ya robo finali. Ni sura tofauti ambao wanaingia nayo katika msimu huu, lakini pia Kaizer Chiefs nao wanaingia na sura tofauti kwa sababu ndio mara yao ya kwanza kufika katika hatua hiyo ya robo finali. Kwa hiyo moja kwa moja la so far lazima mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu ni mchezo ambao unakutanisha mabingwa kwa klabu bingwa barani Afrika, kwa maana vilabu vinavyokutana katika hiyo hatua ni vilabu ambavyo ni mabingwa kutoka katika nchi zao. Wewe umechukua kombe lakini upo kwenye daraja la kuwa bingwa. Kwa hiyo Simba wanaanzia ugenini, mazingira ambayo ni mazuri kwao kwa sababu tumeshuhudia ndio mazingira ambayo msimu huu wamekuwa nayo. Ukiangalia mchezo wao wa kwanza, unaweza kusema hatua za awali zile walioanzia ugenini pia dhidi ya FC Plateau kule Nigeria, lakini mchezo wa pili wa raundi ya kwanza walianzia ugenini pia Zimbabwe dhidi ya FC Platinum, na hata mchezo wao wa kwanza wa hatua ya makundi walianzia ugenini dhidi ya AS Vita. Kwa hiyo Simba tayari wana ile atmosphere, kwa maana kutambua hali ya hewa, na michezo yote wameanza katika maeneo tofauti. Unaangalia mchezo wa kwanza wamecheza West Africa kwa maana ya Afrika Magharibi, mchezo wao wa pili wamekuja wamecheza maeneo ya kusini mwa Afrika kwa maana Zimbabwe kuelekea kusini huko, lakini mchezo wao wa tatu wameuanza Afrika ya Kati kwa maana ya Kongo, na huo wataenda kuanza Afrika ya Kusini. Kwa hiyo tayari wana hiyo hali kwanza ya kukubali kuanza michezo wakiwa ugenini, lakini kujua namna ya kucheza michezo ambayo wanakuwa ugenini. Kwanza wamefika mapema Sauzi tangu jana, wameshaanza kufanya na mazoezi. Safari wameianza tangu Jumanne alfajiri, kwa hiyo maana yake wanapata muda mzuri wa kutulia, na tayari kabla ya timu kufika baadhi ya viongozi walishaenda kwa ajili ya kutengeneza zile protocols za timu mpaka inafikia wapi na taratibu zingine za timu. Kwa hiyo Simba walijiandaa mapema na wamefika. Kwa hiyo kinachoangaliwa kwa sasa hivi ni namna ambavyo maandalizi ya kuelekea mchezo wenyewe kwa ujumla.
Ukitazama jina la Kaizer Chiefs ni jina linaonekana ni jina kubwa sana, lakini kwa kufuatilia michezo yake ndani ya ligi kuu ya nchini Afrika ya Kusini mpaka sasa hivi wapo nafasi ya 10 wakiwa katika michezo 13 wameshinda michezo miwili tu ambayo wamecheza.
Katika ligi yao hawana mwendelezo mzuri, lakini tofauti kubwa ni kwamba unajua matokeo ya timu yote kwenye ligi huwa haya reflect kile ambacho anaweza akaenda kukifanya kwenye kombe lolote lile. Yaani kwa maana timu inawezekana ikawa ina mwenendo mbaya kwenye ligi, lakini wakaamua kukaza uzi katika kombe jingine. Unaweza nikakupa mfano mdogo tu, tunawashuhudia maadui ambao kila siku tunawazungumzia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kwamba hawako vizuri, na so far hicho kitu kiko wazi pia. Hata ukirejea juzi tu hapo wametoka kupoteza dhidi ya Kagera Sugar mabao 3-0, lakini wapo katika hatua robo finali ya kombe la shirikisho ambalo linadhaminiwa na Azam. Kwa hiyo unaweza ukaona wameongeza nguvu katika eneo la. Kwa hiyo Kaizer Chiefs kuwa na matokeo mabaya katika ligi sio kitu ambacho labda unaweza ukasema Simba wana nafasi ya kuingia nacho, kwa sababu ukiangalia kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa wamepoteza mchezo mmoja nao kama Simba walipoteza dhidi ya Wydad Casablanca mabao 4-0, Simba wamepoteza dhidi ya Al Ahly bao 1-0, lakini michezo mingine wameshinda miwili, walitoka sare michezo mitatu, tofauti na Simba ambayo ilishinda michezo minne na kutoka sare mchezo mmoja. Kwa hiyo ukiangalia mwenendo wao katika hatua ya makundi unakuonyesha kabisa namna ambavyo walikuwa wanacheza michezo yao za hatua ya makundi. Pia huwezi ukalinganisha na namna ambavyo walikuwa wanacheza mechi zao za ligi. Kwa hiyo kwa maana kuwa na performance ambayo si nzuri katika ligi Sio hoja ya msingi sana ambayo labda unaweza ukasema uiweke kwa kuwaonyesha Kaizer Chiefs labda hawana ubora mkubwa sana, kwa sababu kufika katika hatua robo finali kuwa miongoni mwa vilabu 8 bora Afrika, na ukiangalia umesema wako nafasi ya 10 kwenye ligi, maana yake wamezidi. Kwa hiyo huku wako kwenye 8 bora, huku wapo zaidi ya hiyo 8 bora, kwa maana nafasi ya 10. Kwa hiyo unaona kwenye mzani kuna vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ni namna ambavyo watakuwa wamejipanga. Na ukiangalia timu zote za South wapo ambao walicheza Champions League lakini wamepita out na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo unaweza ukapata picha nyingine hapo, kwa maana ya katika timu hizo ambazo hata 10 umesema wako nafasi ya 10 kwenye ligi, ni wao tu na Mamelodi Sundowns ambao wapo. Kwa hiyo wao wameongeza commitment ya kuongeza nguvu. Kwa hiyo wao kuwa katika nafasi hiyo kwenye ligi sio kwamba kuna unafuu kwa Simba, kwa maana namna ambavyo wanaenda wanakutana.
Safari hii hatujasikia zile fitina fitina, kwa sababu mara nyingi ulikuwa ukisafiri, inawezekana Afrika Kusini wenzetu wameendelea zaidi kiasi kwamba haya mambo hawawezi kuyafuatilia sasa.
Yani ni mambo ambayo yapo kwenye soka la Afrika na ni mambo ambayo huwa yanatokea na yanafanyika. Kwa hiyo kimsingi inatokana nyinyi mmejipanga vipi na nyinyi uwezo wenu upoje. Kwa hiyo huwa yanatokea, lakini kwa kiasi hiki hata Simba tangu wameanza kucheza katika hatua ya makundi, hata zile hatua za awali hatukupata nafasi ya kusikia labda wamefanyiwa kitu fulani nchi fulani, labda huwa vinatokea lakini vinaishia nyuma ya pazia. Lakini kwa maana kimsingi zaidi kutokea moja kwa moja na ikaelezewa kwamba Simba wamefanyiwa hivyo, haijatokea kwa msimu huu katika michezo yote ambayo mitatu ambao walienda away, lakini away hatua ya makundi, lakini hata ile miwili ya awali ambayo pia walienda away. Kwa hiyo kwa hili kutokuwepo, kwa hiyo ni muendelezo tu wa Simba ambacho wameendelea kukipata katika safari zao za kwenda kucheza mechi nje ya nchi.
Sawa, tutaendelea kuzungumza zaidi. Mchezo bado ni siku ya Jumamosi, kwa hiyo tunao muda mwingi wa kuzungumza na kuzungumzia zaidi mchezo huu, hususan katika vipindi vyetu mbalimbali vya michezo hapa hapa Uhondo TV, kwa maana ya Uhondo Michezoni. Tutakutana kwa ajili ya kuweza kutazama taarifa hii kwa kina kuhusiana na ujio huo wa Simba kuelekea katika hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Kaizer Chiefs. Hii ni Uhondo TV, mimi ni top scorer right footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles, nilikuwa na Omari Hassan mzee wa Dimbani. Uwe na wakati mwema kwa sasa.